Ni tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 kutoka kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi. Hii ni Morning Mwananchi. Yes, niko na magazeti matatu makubwa nchini Tanzania. Kuna gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti kubwa la michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti, na kufahamisha kurasa za kwanza na za mwisho. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Sasa ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, kubwa kuliko msimamo wa chanjo, viongozi wa dini wataka jamii kusikiliza ushauri wa wataalamu, lakini wawashukia wanaopotosha. Majaliwa asema haitalazimishwa. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Lakini watatu wafutiwa mashtaka kesi ya kina Mbowe, DPP hana nia kuendelea nayo, sasa wabaki wanne tu. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5. Yes, lakini Samia atoa mwelekeo mpya tozo ya miamala. Moja kati ya habari nzuri kabisa ambayo tuna uhakika ina neema yake ndani yake. Ukurasa wa 4 unakutana nayo hii. Serikali yaziagiza LATRA pamoja na TASAC kugawana mali, lakini shahidi anasema Sabaya alidai katumwa kodi na Magufuli. Mambo yanazidi kuibuka tena huko. Lakini ukurasa wa mwisho gazeti Mwananchi michezo na burudani, SportPesa yaimwagia Simba milioni 100. Bwana bwana, masuala mazima ya ushindi. Na kuna habari picha pia inamuonyesha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa SportPesa Tarimba Abbas Tarimba akiwa ameshika kombe la ubingwa wa ligi kuu bara 2020-2021 na mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez. Bonge moja la picha. Lakini nyota Yanga watoa ahadi, masuala mazima haya. Gazeti Thecitizen, habari kubwa zaidi kuhusiana na masuala mazima ya uchumi na BOT. So unajua COVID-19 ilileta changamoto yake kwenye uchumi. Sasa BOT inaona namna gani inaweza ikafanya utaratibu mzuri kabisa ili mambo yakae sawa. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3 na kuna nukuu kadhaa hapa za baadhi ya viongozi. Wewe jipatie tu nakala yako, utakutana nao na kitu ambacho wamekizungumza. Safi kabisa. Lakini taarifa kuhusiana na chanjo ya COVID-19 na changamoto ya uelewa ambayo bado ipo. Taarifa hii inapatikana ukurasa wa 3 upande wa gazeti Thecitizen. Safi kabisa. Lakini watatu wamefutiwa mashtaka ishu ya kina Mbowe. DPP kasema kabisa hana nia kuendelea nayo, lakini sasa wamebaki wanne. Gazeti Thecitizen imeandika hiyo habari. Lakini ukurasa wa mwisho gazeti Thecitizen michezo na burudani, habari picha ile ile imejirudia tena. Ndugu yetu Tarimba Abbas Tarimba yuko na Barbara Gonzalez. Safi kabisa, wameshika kombe, lakini unafahamu tena Barbara kwa niaba ya timu akaenda kuchukua mpunga mzuri kabisa milioni 100 kutokana na ushindi walioupata. Michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti. Haya sasa, Wakongo kunda ukuta mpya, Ibenge ya husika kuanza na Kagame Dar es Salaam. Si mchezo. Mchaka mchaka mzuri kabisa hapa. Lakini kambi ya Simba ni noma. Ni kwenye jiji gali la kifahari yazikwepa Al Ahly pamoja na Zamalek. Sawa. Lakini mechi ya kirafiki Jumapili Agosti 1, Arsenal na Chelsea saa 11 kamili za jioni itakuwa ni Emirates, nyumbani kabisa, alafu mlete tena mambo ambayo hayaeleweki. Varane akeshea video za mabeki Man United, lakini Arteta akomana Odegaard. De Gea atibua dili la Pogba. Habari kamili ukurasa wa ndani. Naomba nikupe taarifa ukurasa wa mwisho. Michezo na burudani, boss Inter Milan afunga mjadala, hauzwi kabisa huyu ndugu. Lakini tips kali za kubeti zinapatikana ukurasa wa 5. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Please jipatie nakala yako kwa muuzaji aliye karibu yako au hata kwa njia ya mtandao kupitia e-gazeti. Good morning.